Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Na watano.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na kila mmoja apokee. Sema amen.
Amen.
Sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 5 tunaona pale habari ya maombi ya Nehemia. Sema maombi ya Nehemia.
Maombi ya Nehemia.
Nehemia alifanya maombi ya kuthibitisha na kuonyesha ya kwamba anataka kutengeneza mahali palipokuwa pamebomoka.
Amen.
Kichwa cha somo cha leo kinasema Mungu wa maagano.
Amen.
Hem, turudie wote tuseme Mungu wa maagano.
Mungu wa maagano.
Tukae. Sema Mungu wa maagano.
Mungu wa maagano.
Mbona sauti kama za watu watatu? Usiseme na mic, waseme wao. Hem, sema Mungu wa maagano.
Mungu wa maagano.
Tena
Mungu wa maagano.
Mungu wa maagano ndo somo la leo. Lakini leo tuangalie kwamba Mungu ni Mungu wa nini? Wa maagano.
Maagano.
Ndio maana Biblia inaitwa Agano la Kale na Agano Jipya.
Jipya.
Sema amen.
Amen.
Hakuna Mungu bila agano. Hakuna Mungu bila nini?
Agano.
Rudia. Hakuna Mungu bila nini?
Agano.
Hakuna Mungu bila agano. Agano ndilo linalokulinda, agano ndilo linalokubariki, na agano ndilo linalokuponya,
Amen. Amen.
na agano ndilo linalokufungua.
Amen.
Hakuna Mungu bila agano.
Amen.
Ndio maana Yesu aliweka agano pamoja nasi. Huwezi ukamwabudu Mungu bila kuweka naye agano. Kuokoka si tu kwenda kanisani, hiyo ni sehemu mojawapo wajibu, lakini kuokoka ni kuweka agano na Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ukisikia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, maana yake ni nini? Mungu wa agano, Mungu wa agano, Mungu wa agano. Ibrahim aliweka agano, Isaka aliweka agano, Yakobo aliweka agano.
Amen.
Muulize mwenzako, mwambie unalo agano?
Unalo agano?
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya ngapi?
Sura ya pili.
Sura ya pili, twende ule mstari wa 10 na ngoja nifungue hapo. Waefeso sura ya pili, sura ya pili mstari Okay. Tuanze ule mstari wa 11, tutaenda nao mpaka ule mstari wa 14
Waefeso sura ya 2 mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo hadi mstari wa 14.
hadi mstari wa 14. Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili ilifanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa agano, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mimi nashangaa mtu aliyeokoka anasema Yesu Mwisraeli. Ni ajabu. Yaani mtu ameokoka kabisa anasema Yesu Mwisraeli. Ngoja nikusaidie, mimi ni Mwisraeli.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Utasema Mwisraeli ana nywele ya kipilipili. Utasema Mwisraeli mbona mweusi? Halo.
Amen.
Jibu, kila aliyemwamini Yesu huyo ndo Mwisraeli kweli kweli.
Amen.
Tunaposema wana wa Israeli, maana yake tunasema wana wa Kristo.
Amen.
Au hatujasoma?
Tumesoma.
Zamani tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Tulionekana kama sio Waisraeli. Na shangaa leo mtu anatoka Tanzania anaenda kushangaa Israeli. Kama ni utalii safi kabisa na kuunga mkono 100%. Lakini kama ni kwa sababu ya Kristo, wewe tayari ni Mwisraeli.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Na kuna kauli wao wanaishangaa sana. Wanasema Israeli taifa la Mungu lililo teule, lililobarikiwa. Taifa la nani?
La Mungu.
Asante sana. Turudi Tanzania taifa, malize. Tanzania taifa, malize. Atuanze. Israeli taifa la nani?
La Mungu.
Taifa
Teuliwa.
lililobarikiwa, si ndio?
Ndio.
Aturudi Tanzania taifa limefanya kwa tuombeni. Chapa makofi na vigelegele wewe. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Siwezi dharau Tanzania kwa sababu ndani ya Tanzania akatokea kuhani kifaru wa Yesu.
Amen.
Aliyemjua Yesu, Mwisraeli kweli kweli.
Amen. Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Neno la Kristo linasema zamani tulikuwa, soma mstari wa 12 wa Efeso sura ya 2 mstari wa 12, kwamba ninyi zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Tulikuwa hatuna Kristo. Mmefarakana na jamii ya Israeli. Tulikuwa tumefarakana na jamii ya nini? Ya Israeli.
Ya Israeli.
Wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Sasa leo neno la Kristo linasema mlikuwa hamna tumaini, mlikuwa hamna Mungu duniani. Lakini sasa, msoma mstari wa 13. Sema lakini sasa.
Lakini sasa,
Sema lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali
lakini sasa katika Kristo Yesu, Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu Kwa damu yake Kristo.
hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Sema amen kubwa.
Amen.
Mwambie mwenzako damu ni agano.
Damu ni agano.
Mwambie tena damu ni agano.
Damu ni agano.
Mwambie tena damu ni agano.
Damu ni agano.
Leo tumekuwa na agano na Kristo kwa sababu ya damu yake.
Amen.
Tumeunganishwa, tumekuwa jamii moja na Israeli.
Amen.
Katika damu, sio katika sura, sio katika nywele, sio katika rangi, katika damu tumekuwa wana wa Israeli.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Amen.
Pasipo agano hakuna Mungu. Wangapi wameweka agano la kumtumikia Yesu kwenye maisha yake?
Amen.
Wangapi wameweka agano?
Amen.
Kila kitu ili kiende lazima kiwe na agano. Amen.
Amen.
Yesu ana agano na kanisa lake. Na kila nchi duniani, kila nchi achilia mbali Tanzania, nchi yoyote duniani ina agano lake.
duniani,
Katafute lipo. Kila nchi duniani ina agano lake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna nchi zingine bila malikia, wengine kuna nchi za kifalme. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna namna mbalimbali. Watu hawawezi kuongozwa bila agano. Sisi Yesu ametupa agano la uzima na amani.
Amen.
Yesu ametupa agano la uzima na amani.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa agano katika damu nimefundisha mara nyingi. Hiyo ni sehemu mojawapo. Lakini agano la pili, sema amen.
Amen.
Ni uhusiano wako wewe na Yesu.
Amen.
Kwa mfano, hata katika eneo la uchumi, watu wengi hutaka kufanikiwa katika eneo la nini? La uchumi. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua tatizo sio kufanikiwa, tatizo umefanikiwa na agano la nani? Hiyo ndio point. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ni mafanikio, kama mafanikio. Na kwa nitakusaidia leo, nitasema kitu ambacho ulikuwa ukijui. Mafanikio ya mtu mwenye agano na Kristo yana vita kuliko mafanikio ya mtu asiyekuwa na agano la Kristo.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa kuniambia, kuhani, unajua tangu nimeacha kunywa pombe hela imekata. Sema amen.
Amen.
Hebu fikiria kauli kama hiyo. Mtu anakwambia nilipoacha kunywa pombe hela ikakata, mipango ikavurugika. Yaani kama vile anahalalisha kwamba kwenye ukinywa pombe ndio unapata hela. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Au ni sawa, natoa mfano, au ni sawa na mwanamke ambaye labda alikuwa anajiuza mwili wake apate fedha, apate mali. Sasa ameokoka, hatakiwi kujiuza tena, anakuambia fedha imekata. Ndio maana njia za kupata fedha ziko nyingi tu, lakini zina agano la Kristo.
Sasa ngoja nikusaidie. Mtu yeyote mwenye agano la Kristo, mafanikio yake huwa yanakuwa na vita, kwa sababu vita yake sio kupata pesa. Vita yake, kwa nini ana agano na Yesu na mnyima hela? Hujanielewa.
Amina.
Hujawahi kusikia mlevi anakuambia kama unywi pombe sikupi hela yangu? Hujawahi kusikia hiyo?
Shasikia.
Eh? Wengine wanakuambia yule ameokoka yule. Yule usimpe hata hela usimkopeshe. Si ndio?
Ndio.
So usimkopeshe kwamba unawarusha hela yao. Kitendo cha kusikia tu umeokoka wanasikia kama kero. Kwa mtu siku zote mwenye agano, jambo la kwanza, mtu yote mwenye agano wanakuwaga na vita. Ndio maana nakwambia usiogope vita.
Amen. Amen.
Usiogope vita, iwe vya kiuchumi, iwe vya kimafanikio, iwe vya ndoa, iwe vya udu, chochote kile usiogope, tunza agano la Yesu.
Amen.
Hujawahi kuona wengine ni wanandoa, mwingine mpaka mwanaume, sio wanawake tu, mpaka mwanaume. Halo? Halo?
Amen.
Wako wanaume pia wanaoolewa, si ndio? Eh?
Ndio.
Yaani mwanamke anafanya kila kitu.
Kitu.
Tena siku hizi wako wengi sana. Hujasema amen.
Amen.
Jamaa anakuwa kazi yake moja tu, kuhakikisha Simba inashinda magoli mengi.
Amen.
Halo?
Amen.
Hana kazi nyingine. Halo?
Amen.
Kwa wapo? Si umenielewa?
Amen.
Labda Yanga wasijisikie vibaya. Na Yanga wanashinda magoli mengi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unakuta mtu, halo,
Amen.
anaposhindwa, shetani anachotaka, anataka kuondoa agano. Ukishaondoa agano hana shida na wewe. Kila kitu kitakuja. Kwani ngoja niwasaidie kitu kimoja cha muhimu sana. Kati ya Yesu na shetani, nani alimlingishia mwenzake vitu vya thamani? Swali nakuuliza. Swali nakuuliza.
Shetani.
Eh?
Shetani.
Yesu alijisifia kwamba ana vitu vingi?
Hapana.
Nani alijisifia?
Shetani.
Eh?
Shetani.
Eh?
Shetani.
Eh?
Shetani.
Mhubiri mmoja aliyekuniambia kupata watu rahisi sana, kakodisha hata Range Rover tu, hata kama swala kwako, piga na suti kali, weka mimea mzuri, watu kuona Range Rover pale kwa pokea kubarikiwa, naamini anabarikiwa. Yaani akiona ile Range Rover anajua ndo anabarikiwa hivyo hivyo.
Amen.
Sasa lile ni billboard tu limetengenezwa tena na wapagani kabisa. Hata kama ni Range Rover, hata na waliotengeneza sio kama hata waliokokaje. Hizo sio baraka za Yesu. Ule ni usafiri, ni chombo cha kusafiria.
Amen.
Baraka za Yesu zinatoka kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Hawezi kuelewa anachoongea. Sikiliza, sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hichi kitu ninachokuambia ndio kitu kinachothibitisha kwamba mtu huyo ana baraka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Weka agano na Yesu.
Amen.
Kinachomfanya mtu analindwa na anaepushwa na nguvu za giza, Yesu anakulinda, anakuepusha na kila hila na mipango ya adui. Ni nini? Ni agano.
Agano.
Mtu mwenye agano ana ulinzi.
Amen.
Mtu mwenye agano ana baraka.
Amen.
Mtu mwenye agano ana uhakika wa maisha yake.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu lile agano Mungu atafanya kumlinda, kumtunza na kumbarikia kupitia lile nini? Agano.
Agano.
Kwa siku zote ndio maana unakuta kuna watu wanatengwa kwenye familia kwa sababu wameokoka.
Amen.
Eh?
Amen.
Tena wengine wanakuambia kabisa, ukitaka tuelewane kwenye hii familia, tukuelewe, tukusikilize, ukituambia mambo yako, acha ulokole. Wanasemaga wasema?
Wanasema.
Wanasema wasema.
Wanasema.
Tena wazi wazi, acha ulokole, acha ulokole. Japokuwa ulokole wenyewe haupo kwa Biblia. Kuna kuokoka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa nini? Adui anataka wewe uondoe agano ili uishi bila agano. Usikubali kuishi bila agano la Yesu.
Amen.
Kwenye kazi uwe na agano la Yesu.
Amen.
Na kuna vitu vinafanyika watu hawajui maana yake. Unakuta mtu anatoa fungu la 10, haelewi kwa nini anatoa fungu la 10. Unatoa fungu la 10 ili uwe na agano la kiuchumi na Yesu.
Amen.
Haujasema amen.
Amen.
Watu wengine haelewi kwa nini watu waliopendana mpaka wabariki ndoa. Lazima wabariki ndoa ili waweke agano kwenye ndoa yao.
Amen.
Maana bila mtu kufunga ndoa, maana yake hana agano. Sema amen.
Amen.
Sinauma, eh? Yaani watu waliopendana, watu wamezana watoto, wanaishi pamoja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alafu wanaitwa wazinzi wakati ni wanandoa, watu wanawajua. Si mbaya au sio mbaya?
Mbaya.
Si ndio? Tatizo ni nini?
Agano.
Hawana agano. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maagano. Tengeneza agano la Yesu hata katika eneo lako la uchumi.
Amen.
Unajua kuna wakati yaani katika watu wote wanaoabudu miungu yao, Yesu atusaidie sisi wa Kristo.
Amen.
Inawezekana tukawa na kauzembe fulani. Amen.
Amen.
Sema kauzembe.
Kauzembe.
Sema kauzembe.
Kauzembe.
Kauzembe ka namna gani? Nisitaje dini za watu wengine, lakini nenda kaangalie hasa kwenye eneo la biashara. Mtu nafika muda fulani anafunga duka lake, alafu unamwambia na pesa hii hapa, na pesa hii hapa nataka kununua, anakuambia toka bwana, naenda zangu kuswali. Sasa najiuliza, huyu mtu anafanya biashara? Kama anafanya biashara, mbona ananifukuza hataki hela, tena ananipangia muda wa kuja? Wakristo tuna ubavu huo. Ukikuta Mkristo ana duka, nakwambia kama ana familia, kama kuna bibi yake hapo, kama kuna mama yake, kuna watoto, watapangiana zamzamu ya kuuza duka. Yaani kwamba wewe unaamka saa 11 unauza mpaka saa 4. Anakuja mama mdogo anauza, afu anakuja mtoto wangu anauza. Afu mke anamwambia jioni, asema wewe mume wangu uze kidogo, anauza na yeye mpaka saa 7 usiku. Afu Jumapili anakuja anasema mauzo sio mazuri. Hawajawahi kufunga duka na mauzo sio mazuri. Mwenzako anafungua duka saa 3 asubuhi, alafu saa 7 amefunga tena. Saa 7 amefunga.
Amefunga.
Alafu saa 9 anarudi tena. Alafu saa 11 amefunga tena, anaondoka mpaka kesho. Maanake huyo mtu anajua agano lake, sio anajua biashara yake, anajua agano lake. Hivi ni tu tofauti.
Amen.
So anaijua biashara yake, anajua agano, anatunza agano kwanza kabla ya biashara.
La. Amen.
Anatunza nini?
Agano.
Agano. Kwa sababu anaamini lile agano ndio litakalomletea mafanikio.
Amen.
Lile agano ndio litakalomletea nini?
Mapa.
Mafanikio. Unataka Yesu akuponye.
Weka agano.
Amen.
Hebu angalia mfano mzuri kwa watoto. Sema amen.
Amen.
Unakuta tunasomesha watoto hela nyingi, sio milioni ngapi ada kwa mwaka. Hela nyingi. Wote tuko humo ndani. Hela nyingi, milioni. Ada kwa mwaka milioni 3. Ada kwa mwaka milioni 1, milioni 2. Tena milioni 1 ndio shule za lala hoi. Zile za kulipia lakini za lala kwa mwaka. Nazungumza ada ya nini? Ya mwaka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Zile ndio za kawaida kawaida, zile za kawaida kawaida. Lakini zile shule za maana maana zile milioni 3, milioni 4 kwa mwaka mwanafunzi huyu mmoja. Lakini muulize huyo mzazi, uliweka agano gani? Kwa sababu elimu nayo ni sehemu ya agano. Sema amen.
Amen.
Elimu ni agano la kidunia, kwamba mtoto wako ukimpa elimu umempa maisha, ni agano fulani. Sasa upande wa wokovu wako, huyu mtoto wako umemwekea agano gani? Hana agano. Sema amen.
Amen.
Hivi mnafahamu ya kwamba kila mwaka lazima watolee watoto wako sadaka? Wangapi wanajua? Kila mwaka unapoingia mwaka, so watoto, familia yako. Niondoke kwa watoto, familia yako. Kila unapoingia mwaka lazima uweke agano kwenye huo mwaka.
Amen.
Weka agano na Yesu katika eneo la uchumi, ili Yesu akubarikie, ili Yesu akulinde, ili Yesu akufanikishe, ili Yesu akubarikie.
Amen.
Kama Yesu alikutoa kwenye mizimu, usifikiri umetolewa kwenye mizimu kwa Yesu ukae holela holela holela. Hapana, yani kwa Yesu ufanye zaidi kuliko ulivyokuwa unafanya kwa waganga, ulipokuwa unafanya kwa mizimu, kwa Yesu fanya zaidi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Niliwafundisha Jumapili, una nini mkononi mwako? Kabla Yesu hajakutendea chochote kwenye maisha yako, anakuuliza una nini? Watumishi wengi au watu wengi katika Biblia waliulizwa una nini? Akasema naona hii. Mwingine aliambiwa unaona nini? Una nini? Musa aliambiwa una nini? Musa akasema na fimbo, akasema naanza na hiyo hiyo fimbo. Mbele za Yesu lazima uwe na kitu kilichosimama kuwa agano kwenye maisha yako, ili Yesu apate kukubariki na kutendea mema.
Amen.
Agano ni nini? Agano ni mapatano au makubaliano kwa ajili ya jambo fulani unalotaka kulifanya kwenye maisha yako. Nikusaidie.
Amen.
Wale wasomi, agano ni mkataba. Sawa eh?
Amen.
Yaani iwe lugha nyepesi. Ni nini?
Mkataba.
Ni mkataba. Yaani huwezi kuwa na Yesu huna mkataba naye. Lazima uwe na mkataba naye, uwe na agano naye.
Amen.
Unaona vile ambavyo mara nyingi sana watu wengi kabla hajatendewa jambo lolote, au alikuwa anaomba kazi hajapata kazi, kabla hajapata kazi anasema mambo mengi ya maagano. Nikipata kazi nitajenga chumba cha maombi. Lakini akipata kazi anakumbuka kijijini kulikuwa na nyasi, ngoja wabomoe aweke bati. Amesahau agano tayari. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kuna wakati mtu anapata malipizi kwa kuvunja maagano au kwa kutokuwa na maagano.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa sababu agano ndilo linalokulinda wewe. Kwa mfano, faida na baraka ya mtu kufanikiwa Ni kulifanya agano pamoja na baba yake wa kiroho. Hiyo ndio kiroho.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Ngoja tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Nisome pale. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati
sura ya 8 mstari
wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Ili ufanye nini? Nani atakuwa tajiri?
Amen.
Sema mimi tayari ni tajiri.
Mimi tayari ni tajiri.
Kwa sababu nimejikubali.
Kwa sababu nimejikubali.
Utajiri ni fikra. Kuna watu mimi nimeona wana hela lakini ni maskini kabisa. Nikisema maskini kwa maana ya kwamba mawazo yake ni kiumaskini. Mtu ana hela hata soda anashindwa kunywa. Mtu ana hela ananuka kikwapa. Huyo mtu ana hela kweli? Wenye hela wananukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wenye hela wananukia kwa jina la Yesu. Sasa nisiende huko maana nilikuwa najisikia kusema mnuse mwenzako ananukia. Huko usiende, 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 usiende. Huko usiende. Sema amen kubwa.
Amen.
Mwenye hela ananukia. Mwambie mwenzako mwenye hela ananukia.
Mwenye hela ananukia.
Na sio mwenye hela tu, aliyebarikiwa ananukia.
Aliyebarikiwa ananukia.
Sasa kuna watu wana hela kweli aisee. Yaani muda wote unafikiri yuko ananukia mwaloni jamani. Yaani kama ni nguo mpaka likwapa limeenea huku, likwapa kabisa limeenda da kama ramani ya nani ya Ziwa Victoria. Unajiuliza huyu mtu ana hela na matatizo. Kwa sababu hela inatakiwa ikubadilishe.
Amen.
Unakuta mtu ana hela, kanga ni moja tu hiyo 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 mpaka inatoboka, lakini ukimwangalia amefunga mahela kwenye maburungutu, lakini kanga yenyewe mpaka imegina ina masizi. Hayo sio mafanikio, hayo ni mateso.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa hapa.
Amen.
Siku moja niliwahi kuingia mahali fulani ambapo wanaingia VIP tu. Tu. Yaani unaona watu wanasema, yaani hata bila kujitambulisha, mheshimiwa ingia karibu. Yaani nini? Karibu. Hujasema.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Lakini unawezekana ukawa na hela, yani mpaka hata ukiingia mahali mpaka ujitambulishe. Jamani mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Ah, kumbe una mfanyabiashara mkubwa. Hatujui. Maana wanaona kama ufanani. Mtu mmoja hajasema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kipato chako ni 20,000, jipende kwa jina la Yesu. Pendeza kwa jina la Yesu. Jikubali kwa jina la Yesu. Uwe wa thamani kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mafanikio yanatakiwa yawe yana kubadilisha. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Haya bwana, hata kama imetugusa lakini tumefunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo eneo lingine, nimeanza na damu, nimekuja eneo la uchumi, weka agano. Jambo la tatu, weka agano la Yesu katika ndoa yako.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 9. Weka agano la Yesu kwenye ndoa yako.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo
Yaani atakapokuweka kama alivyokuweka, iwe Mihama iwe Mwanza, endelea.
kuimiliki,
Utakapoimiliki. Endelea.
Atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti, Mgirgashi, Mwamori na Mkanaani na Mperizi
Hayo ni mamizimu. Hayo ni mamizimu ya kikabila hayo.
na
Halo? Kwa Yesu anakufungua, anakutoa kwenye mizimu ya kimakabila. Amen.
Amen.
Alafu nini kinaendelea pale? Endelea.
Na Mhivi na Myebusi na mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe.
Na Myebusi.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako,
Atakapowatoa mbele yako.
nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Waondoe kabisa.
Usifanye agano nao,
Sikia, usifanye agano na ile miungu ya zamani.
wala kuwahurumia, wala usioane nao.
Wala kuwahurumia. Endelea. Wala usioane
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake,
binti yako asiolewe nao. Oho.
kwa kuwa atamkengeusha.
Aha. Kiwi kuingia kwenye ndoa ambayo inakukengeusha na Yesu. Hapo unaona watu hata makofi yameanza kuwa machache.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema usioane nao. Umeelewa?
Ndio.
Usioane nao.
Nao.
Halo? Halo? Halo?
Amen.
Malizia mpaka mstari wa 7,
Atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Asinifuate. Endelea. Ili wapate kuabudu miungu mingine. Endelea.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu,
Mtakapowaka hasira ya Bwana juu yenu. Endelea.
naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Aha.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa mtu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Mpaka wa 9 nimalizia. Mpaka 9.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana atawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Amen. Sema amen.
Amen.
Sema agano la ndoa.
Agano la ndoa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaposema Mungu wa maagano, maana yake unaweka maagano kwenye vitu vinavyokuhusu kwenye maisha yako. Ndio maana ya Mungu wa maagano.
Amen.
Hivi tuko pamoja?
Amen.
Ngoja nirudie hapo. Tunaposema Mungu wa maagano, maana yake unafanya maagano kwenye mambo ya maisha yako.
Amen.
Kwenye kazi weka agano.
Amen.
Kwa watoto weka agano.
Amen.
Kwenye ndoa weka agano.
Amen.
Kwenye biashara yako weka agano.
Amen.
Kwenye kiwanja chako weka agano.
Amen.
Kwenye nyumba yako weka agano.
Amen.
Neno unaposema Mungu wa maagano, maana yake wewe ndio unayetengeneza agano na Mungu wako. Tuko pamoja? Tunaposema Mungu wa maagano, sio kama Mungu mwenyewe anakufuata anaweka agano na wewe. Wewe ndio unatengeneza agano na Mungu wako.
Amen.
Umeelewa sawa sawa?
Amen.
Yaani kuna watu wanafikiri yaani Mungu mwenyewe anashuka mbinguni anakuwekea agano. Anakuwekeaje agano? Umetaka agano? Mungu hawezi kukulazimisha. Ila akiweka kitu ndani yako atakulazimisha.
Amen.
Hii ni vitu tofauti. Lakini kwa mtu tu hivi haiwezekani. Sema amen.
Amen.
Ibrahim, Mungu hakuweka agano na Ibrahim. Ibrahim aliweka agano na Mungu, alafu Mungu akampenda zaidi Ibrahim.
Amen.
Isaka aliweka agano na Mungu. Kwa Mungu akampenda zaidi. Nasema Mungu ili wengine waelewe. Na nikisema Yesu labda wengine waelewe. Mungu, sema amen.
Amen.
Aliweka agano. Kwa hiyo huwezi ukawa mtu ambaye umebeba baraka bila agano.
Amen.
Na ni rahisi tu. Sema rahisi.
Rahisi.
Kujua wewe una agano, una nini?
Agano.
Moyo wako unafanya?
Unajua.
Moyo wako unakushuhudia. Kama mtu anapata kazi, anaambiwa kwenye hiyo kazi hakunaga kwenda kanisani. Hiyo ni lina agano la Mungu hilo? Hiyo kazi.
Hapana. Hapana.
Ina agano?
Haina agano.
Kuna haja ya kupiga maombi tujue kwenye ulimwengu wa roho una agano na Mungu au hauna? Inajionyesha kabisa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukisikia mchango wa kanisa unatamani kuhamia kanisa lingine. Lakini ukisikia mchango wa kiroho unauliza jamani mwisho lini? Ili utoe. Sema amen.
Amen.
Niliwahi kuona mahali fulani, ukoo fulani, yaani mtu akiwa mgonjwa, sio amelazwa, hata kama hajalazwa, yaani wakisikia tu mtu ana kisukari wanapitisha mchango wa kumsaidia. Sio mpaka alazwe, wanamsaidia. Kwa hiyo unakuta mtu kwenye ukoo ana michango mingi ya kusaidia watu walio wagonjwa. Ni sawa kibinadamu itaonekana kutenda nini mema. Sema amen.
Amen.
Lakini wewe umeokoka, wewe ni wa Yesu. Mungu wako yuko wapi? Elekeza watu wapokee uzima.
Amen.
Elekeza mtu apokee uzima.
Amen.
Kupitia wewe apokee nini? Uzima. Kwamba jamaa, ningeweza kutoa lakini naomba tuanze maombi kwanza. Unabadilisha anga, yaani kwenye kila udhaifu weka agano la Mungu, weka agano la Kristo. Unapotaka mgonjwa aombewe, maana yake unataka kuweka agano na nani? Na Yesu.